Gangana Info Channel. Subscribe now.
Fanya pengine tunaweza kusema miujiza, mtoto mdogo kuperform wimbo kama ule, na historia inaonyesha kwamba alikutana tu na Walter wakati wanashoot video. Alipokuja kukuambia Walter kwa mara kwanza, ulichukuliaje?
Kiukweli niseme kwamba njia za Mungu ni za ajabu sana. Labda niseme hivi kwamba nikupe kidogo kwa kifupi ilikuwaje. Jambo la kwanza, mimi ni mchungaji. Sasa huwa nafuatilia nyimbo za Injili na ninafuatilia waimbaji mbalimbali wa gospel, na Walter akiwa miongoni mwao. Na watoto wangu hawa nimewalea katika misingi ile ya kupenda mziki wa Injili zaidi kuliko msingi kuliko nyimbo zingine. Kwa hiyo wanafuatilia sana hata kwenye TV. Sasa nilipomwona Walter amekuja kufanya shooting ya nyimbo yake karibu na nyumbani kwangu, nilikuwa naenda kanisani kwangu, kwa hiyo alikuwa anashoot kanisa la jirani. Nikarudi. Niliporudi nikamwambia, nikawaita tu ili wamuone kwa macho, kwa sababu niliona ni fursa, kwa sababu amekuja karibu na nyumbani. Basi niliporudi nyumbani nilikuwa na vitabu vyangu, nikaita tu, nikaomba waniitie huyu mtoto pamoja na wenzake. Sasa yeye akaja, nikamwambia Walter yule pale anafanya shooting pale. Basi akaingia. Alipoingia mimi nikaenda kanisani, kwa sikujua nini kinaendelea. Kama alivyosema Walter mwenyewe, wakati wanafanya shooting wanapanga panga pia watu kama kusupport kwenye kuimba mle ndani. Kwa hiyo akawa wakati kuna ndugu mmoja ambaye wanafanya na Walter anaitwa Msiri. Sasa kwa kweli Walter alikuwa ameconcentrate kwenye kile alichokuwa anafanya. Kwa hiyo kilichotokea, yule bwana Msiri wakati wanaimba sasa, yeye akasikia ile sauti yake. Kwa hiyo walikuwa wanaimba kama wako ibadani vile. Sasa akaona huyu anamaanisha, na namna alivyo express ile sauti yake na ile namna yake, hicho kitu kikamsumbua kiasi kwamba huyu mtoto. Na kwa kifupi tu, baada ya hapo akaona aache nani ile business card yake. Kwanza akauliza babake ni nani, akaambiwa na wale jamaa ambao walikuwa pale kanisani, lakini akatamani angeniona au tungewasiliana. Lakini alichofanya akasema, basi chukua hii, hebu mpe baba yako. Na kweli yule mtoto aliitunza, alivyoitunza akawa amekuja kunipa, na sikutilia maanani sana kwa sababu ninakuwa na misimamo yangu kama mchungaji kwa ajili ya maadili, watu ambao sijakaa nao sana. Lakini kwa kifupi, baadaye akanisisitiza, baba piga, nikapiga. Alikuwa yuko bize Msiri, nikapiga tena mara ya pili. Baadaye nikamwambia nikipiga mara ya tatu ikikataa basi. Basi akaniambia jamani baba, basi nikapiga ikakataa kweli, lakini nikasema hapana, hakuna haja ya kumgomea. Nikapiga, baadaye akaitika, nikamwambia mimi ni mtoto wake, ni babake mtoto fulani ambaye ulimwachia business card. Akakumbuka akasema basi nilikuwa natamani niwasiliane na wewe. So ilikuwa hivyo, na tukazungumza, akanipa kwa nini ameona nini kwa huyo mtoto, na akaniambia angetamani kufanya nini. Nikamwambia ni kitu cha kuongea kwa sababu ni mtoto mdogo bado yuko kwenye malezi ya wazazi na ni mwanafunzi, kwa hiyo tunapaswa labda kuongea. Na wakati huo mimi nikawa naomba Mungu ili kusikiza nipate amani ile ya Mungu ndani yangu. Kwa hiyo baadaye kwa kweli niliona sina haja ya kumzuilia. Nikajaribu kuangalia ile connection namna ambavyo yani amekutana na Walter na jinsi ambavyo imetokea hivyo. Nikasema yamkini kuna kusudi la Mungu. Kwa hiyo na amekuwa akiomba Mungu kwamba alikuwa na maombi yake ya mkesha, akamwambia Mungu, sasa nahitaji unisaidie, nataka kurekodi. Amekuwa akinisumbua nimwandikie nyimbo.
Na mimi nilikuwa nataka kufahamu labda mtoto Lightness nyumbani ana tabia za kuimba hizi nyimbo za kwaya na ni uimbaji.
Sio tu kuimba. Hata kwenye simu yangu naweza kukwambia vile kuna saa napata nafasi ya kuongoza kanisani praise na worship, na kwa hiyo ni moja ya waimbaji katika kwaya ya kanisani. Na hivi majuzi kama miezi mitatu kwaya ilirekodi, kwa hiyo yeye alikuwa ni miongoni mwa walioshiriki kurekodi. Ndio.
Labda kipaji chake ni kutoka kwenye familia hizi, kwenye ukoo, ama ni yeye tu amebarikiwa yeye?
Mimi binafsi ni mwimbaji na bado nahitaji kufanya kazi zangu sasa pamoja na majukumu ya uchungaji, lakini ninaamini kwamba bado ninajiamini naweza kufanya, kwa sababu uimbaji ni huduma na ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sisi mimi binafsi na mama pia tuna asili ya kuimba kiukweli. Yeah.
Lakini wengine wanasema labda ni mtoto mdogo. Je, kuhusiana na masuala ya shuleni mmejipanga vipi kuhakikisha naye anafanya vizuri shuleni?
Kwa kweli kwa kifupi, Lightness shuleni, Lightness ni Yuko vizuri kwa kiwango cha juu, anasoma shule ya hapa sio mbali kutoka hapa tulipo hapa Olympio, na alianzia shule moja inaitwa Harvard, nikamhamisha, hawakupenda. Kwa hiyo anafanya vizuri, ni kati ya wanafunzi katika wanafunzi mamia.
Hawakupenda, kwa nini ulimhamisha?
Kwa sababu tu uchumi umeshake na ile ni shule binafsi, nikamleta kwenye shule ya serikali. Kwa hivyo amekuwa akiendelea kufanya vizuri sana sana. Ni nafikiri katika wanafunzi karibu 400 anakuwa katika wanafunzi tatu bora.
Yes, ana kipaji na vipaji vingi sana.
Ya, na ndio maana nilipotaka kuongea na hawa wapendwa kwa sababu ya huduma yake hii, nikajaribu pia kufikiri anaweza kumeneji vipi, lakini so far ni mtoto ambaye anajitambua wakati akiwa mdogo. Kwa hiyo ana focus sana na masomo, kwa sababu najua pia bado ana future kubwa.
Ana miaka mingapi Lightness?
Ana miaka 9.
Ana miaka 9.
Ndio.
Na albamu ya Walter umenunua kwa shilingi 50,000. Kwa nini umetoa kiasi kikubwa hicho cha fedha?
Nimeona kimsingi nikijaribu kuangalia kitu amefanya Walter pamoja na ile timu yake pia kwa ajili ya mtoto wangu, hata hiyo 50,000 nafikiri sijaona kama nimewatia moyo vizuri, kwa sababu moja kubwa, sio hatua ndogo kwa mwanangu Lightness kusimama kwenye stage pale na kuperform. Ya, kwa hiyo niseme tu kwamba pia amenionyesha moyo wa kipekee sana Walter, kwa sababu hatukuwa tunajuana before. Kwa hivyo mimi nimeona kabisa kama hata hivyo sijafanya vilivyo, bado natamani ni
Lakini kiasi kikubwa sana, ni kiasi kikubwa tu kwa wengine wametoa.
inawezekana. Basi Mungu atukuzwe kwa hilo.
Sawa sawa.
Lakini pia niseme si kama namlipa hisani Walter, hii ni sadaka pia, kwa sababu hii ni ibada. Kwa hiyo nimeona pia binafsi Walter mimi nimemfuatilia kabla hajafika, hajaingia kwenye gospel. Hata hivyo nilitamani kujua kama ana misingi kwenye imani ya wokovu. Nashukuru nimemwona mchungaji wake. Kwa hiyo hata nilimwambia alipofika nyumbani kwangu kuja kumuona Light, mke wangu alimwambia Walter, mimi nilikuwa nakufuatilia kabla haujaingia kwenye gospel. So kwa hiyo ni kijana pia tunampenda.
Sawa, labda ungekumbusha watazamaji ni kutoka kanisa gani, ni mchungaji gani na kanisa liko wapi?
Mimi naitwa mchungaji Luther Monko Majoji, natumika kwenye kanisa la Pentecost DGM ambayo ni Discipleship Gospel Ministry. Tuko pale Tabata Kimanga. Ukishuka pale Tabata mwisho wa gari kabisa, unaenda kidogo mbele kidogo, kuna mahali wanaita Mazda kwenye kona. Tuko jirani na wenzetu kanisa la Anglican. Tuko karibu na hoteli inaitwa Saza Sana. Kwa hiyo tuko jirani pale. Kwa hiyo niwakaribishe pia watu wote ambao wangehitaji kupata huduma za kiroho. Personally mimi nina Mungu amenipa neema pia kwenye kufundisha na kulea. Kwa kweli mimi ni mwalimu mzuri, hata mtu akifika pale, na ninalea pia, ninalea vipawa, huduma kama unavyoona, sio tu Light, kuna vijana wengine wengi ambao ninalea huduma zao za uimbaji pia. Kwa kuwa mimi pia ninapenda kuimba, huwa nawaita watu mbalimbali kwa ajili ya kuwa train pale.
Asante sana mchungaji Luther.
Karibu sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.